Wa vidonda sivipaki hata GV wanavitoneshaga. Umeona hii kitu ambayo inakwendaga mwanangu, baba mkubwa ndo jina. Unaanza kusali alafu malizi na amina. Yo.
Ladies and gentlemen, JR TV nyumbani kwanza ina sound hivyo. I go by the name Ale Mo Mr. On Duty, a man from the highest mountain in the top of Africa, Kilimanjaro. I have my brother mzee mzima Chaba, what's up?
Yeah, I'm good.
Oje sana.
Mzuka lana.
Nakubali mzee.
Kweli kweli kweli, oji oji.
Fresh sana Chaba, nataka uambie wa Tanzania A Town City. Onaje mwitikio wa vijana kwenye hip hop asili?
Oh, amekuja mwanangu, si unacheki? Watu wa kutosha. Alafu pia hii ni platforms, kwa hiyo mimi nafurahi kuona kwamba watu wanatamani kuona kwamba sanaa yao inakuwa. Sababu hapa tunawachukua ma MC 6, breakdancers wawili, DJs wawili na wanaenda kupambana na watu wengine huko Dar es Salaam. Kwa kama watu wanaweza wakaja namna hii na wakataka kwamba wapite, usipime.
Watu wamekuja alafu ni talented. Unajua kuna ile mtu anaweza akawa wamekuja watu wengi alafu not talented. Ni talented kweli, umeona vifaa tu huko Dar es Salaam wanaelewa kwamba ni Chuga hip hop, mzigo unarudi kwetu ushindi.
Yeah, my man, wako watu. Of course mwanangu, kwenye msafara wa mamba suna kenge wanakoaga. Hiyo hamna ipo. Ila kuna watu wanaweza. Ambao tumewaona ya.
Wanawake wamekuwa wachache sana.
Sijamuona mwanamke mpaka sasa hivi, hamna uchache wowote.
Unahisi ni kwa sababu gani? Labda
Kwa sababu wanawake kwenye burudani hamna kwa, yani hamna kwa wingi. Ni wachache, hawaogopi.
wanaogopa.
Bado kuna watu wanafanya vizuri wanawake hapa Arusha. Kwa hiyo wanakuja mwanangu.
Una kipi cha kuwaambia wa Hip Hop Asili Festival?
Mimi nachotaka kuambia hii Papa Seal ni kwamba the same thing hawa Sauti za Busara wanafanya, basi na wewe wafanya. Unajua ile pale kwamba tusifanye ikawa imetokea tu mwaka huu alafu ikapotea, sababu mshindi wa mwaka huu hapa atapata nafasi ya kurekodi albamu. Usipime hiyo. Yaani ukipata nafasi ya kurekodi albamu ambayo inasimamiwa na radio, I mean, na studio ambayo ni wanene, wanene ndio wanasimamia. Kwa hiyo msanii anapata hatua moja kubwa kinyama, ambao mimi kama Chaba nimepambana miaka mingi sana kuipata hiyo hatua. Kwa hiyo msanii anapewa shortcut. Kwa hiyo akifanya mara kwa mara, confidence inakuwa kubwa hapa mtaani, alafu tutapata MCs wengi mwana.